Kompyuta itasoma ripoti yako, itasoma wokovu wako, itasoma maisha yako. Haleluya! Ni sasa fanya uhakiki wako, kama ni bandia tuanze upya. Amen. Oh, watanionaje? Potelea mbali. Tunachotaka ni passport original. Mungu ashukuriwe. Mnampenda Bwana? 107. Iliwabidi kuyaacha matembezi ya kale ya maisha ama kitu kama hicho, wavuke waingie katika nchi mpya. Haleluya. Pamoja na watu wapya ambao kamwe hawakuwajua hapo awali. Hivyo ndivyo ulivyofanya hapo ulipofanyika Mkristo. Anauliza, eti ndio hivyo? Uliacha nyumba ya biliadi, sijui uliacha vilabu vya usiku, ilibidi uingie kwenye kundi la watu walioonekana kana kwamba walikuwa kama mshtuko, walishtuka shtuka na kutetemeka tetemeka na kulia na kutikisa kichwa chao na kurukaruka. Mbona ilikuwa ni kundi la wenda wazimu kwako. Haleluya. Hebu naomba unisikilize, niliposoma usiku hapo, Ukristo wenyewe ambao tunaomba tuufikie ni kuwa na kundi kama la wenda wazimu. Tuko wa kisasa sana, hata kuimba ni kisasa. Haleluya. Na kitambaa usoni. Maombi unaomba na kitambaa unafuta, hutaki mate yatoke.
Amen.
Asante Mungu mwenye nguvu zote, Bwana mwenye nguvu. Maombi hayo. Vichaa wa Azusa. Haleluya. Azusa Street ungekuta kama wenda wazimu hivi, walikuwa nafikiri vichaa. Ukristo ule tunataka urudi. Nabii anasema ukifika mahali wanaabudu tu kwa namna kawaida, hapo mahali ni watu wa kisasa. Mahali pa kiroho kila mmoja anaimba vile Mungu anamuongoza. Utaratibu unaondoka. Una sauti nzuri unaimba mpaka mchungaji anakusikia kumbele, nasikia sauti fulani naimba pale. Lakini kama hujawa mkichaa, hata jirani yako hapa hasikii sauti yako. Mmoja wao.